Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI.
Yep.
TEAM ZARI bwana, na wenyewe wameweza kuona haka ka majibishano ya tumaneno ambayo maneno ambao huo mjibishano unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Petitman pamoja na Uchebe na Esma.
Okay. Sawa sawa. Sawa.
Sasa bwana, wamekuja tu wenyewe wakachukua lile jibu la Petitman ambalo ameweza kumjibu Uchebe, hicho ndo wakakaa nacho wakakijadili kwamba why Petitman ameongea hivi, kuna nini ambacho kimepelekea mpaka Petitman akazungumza hivi?
Okay. Nimekumbea kwenye kikaango. Mm, sawa.
Kwa sababu Petitman yeye alisema tu kwamba raha ya mwanamke umpe pesa na sio kushikashika kamera na kukunja kunja vitenge. Wakati huo Petitman akiwa ameposti video ambayo inaonyesha akitoa pesa nyingi sana kumpatia mkewe, mke wake bwana, kwa kumpa zawadi ya mtoto, au sio?
Mke wake. Okay. Kama bado anakuwa anasema kama ni bado mwanamke ni mdogo, ana miaka 27. Kwa bado ni anasema Peti ni mdogo sana. Bado nakula naye bata sana kwa sababu bado ni
Kumbe umri pia wa Esma ni mkubwa kwa huyu.
ya, ni mkubwa sana, ni katembea sana.
Kwa maana yake Petit anajivunia kwanza hicho.
Anajivunia kuwa na ka mwanamke ambaye anakazidi miaka kadhaa. Huenda walikuwa wanakaribia kulingana na Esma au alikuwa anazidia, hatujui. Lakini anachojivunia Steve ni kwamba nimeoa mwanamke ambaye pia umri wake ni mdogo, miaka 27. Miaka 27 lakini ni mkubwa miaka 27. Miaka 27 kamekula kula kabisa.
Yaani mdogo, alikuwa anatakiwa ongee mtu kama Rayvanny.
Rayvanny 19, 20, 21, 22, 23, 27 anafukuzia 30 huko, bado miaka mitatu. Kwa hiyo ni mkubwa by the way, lakini sio mkubwa kivile kama Esma.
Sasa huyu anasema raha ya mwanamke Petitman sasa huyo anasema raha ya mwanamke umpe pesa na sio kushikashika kamera na kukunja kunja vitenge. Sasa TEAM ZARI bwana wakaja akachukua lile jibu, alafu akaja akasema kwamba ex kwamba aliyekuwa mume wa Esma inavyoonekana anajua, yani huyu Petit sasa wa TEAM ZARI hapo anasema kwamba aliyekuwa mume wa Esma inavyoonekana anajua na amesha confirm kwamba Uchebe ana date na Esma.
Ndio maana
Ndio maana sasa akaja akaandika hili dongo kwamba raha ya mwanaume ni kumpa pesa mwanamke na sio kushikashika vitenge,
hili dongo. Yep. Kushika kamera na kukunja vitenge.
na sio kushikashika kamera na kukunja kunja vitenge.
Sawa, kwa hiyo maana yake wanasema kwamba huyu amesha confirm, ndio maana amepata ujasiri wa kuweza kuandika. Hata mimi pia niweza kusema kwamba huyu mshikaji hadi kufikia point ya kusema hivyo, maana yake kuna kitu ambacho anakifahamu. Mji ni mdogo sana, alafu hasa hawa mastaa anapitishwa za chini chini hivi, unajua si hivi Uchebe ndo anamchukua Esma. Hivi unajua si hivi kweli hivi. Yaani mji ni mdogo sana, alafu kwa mastaa wajionaga ni daa iko mikononi mwao. Kila kinachoendelea kwa watu unakuwa nakifahamu, hasa kwa mastaa wenzao. Kwa hiyo huenda hapo amesha confirm kwamba Uchebe na Esma wana date sasa hivi, wana mahusiano ya kimapenzi, sio mahusiano tu ya urafiki, ya kimapenzi. Ndio maana Mwamba akaweza kuandika ule ujumbe.
Akaendelea kusema kwamba mji mtamu huu, new beef in town, Petit versus Uchebe.
Ni hatari sana. Kama ni bifu mpya si ambayo limeingia Petit pamoja na Uchebe. Sasa na bifu ya wanawake haya nini jamani? Ni katika bifu ambayo siwezi nika support kabisa, hata mimi nika mwanamke kupigania mwanamke bora tu nimwache aende, au mwenye nguvu mte power anamchukua anaondoka naye.
Du.
Lakini mimi sio kupigania mwanamke.
Komenti za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba napenda vitu sana, kwamba napenda vitu kama hivi sana. Sasa Sadara pia siamke atusi kijana wa watu tena.
Amtusi nani? Nani Petit? Ashakuwa sasa hivi Diamond hana mambo hayo. Diamond yuko sasa hivi yuko Paris, yuko Ufaransa, anafanya maharakati ya maisha zaidi. Yuko kule na Mendes mwenyewe wanafanya mikakati za kimaisha kuendelea kuweka kuwa kwenye ramani ya pesa nzuri na usta wake au muziki wake uendelee kuwa mbali zaidi.
Unasema kwamba kwani jamani Uchebe ni tajiri?
Mbona yuko na Esma?
Inaweza kwamba yani alikuwaga na kinyongo sana. Sasa na yeye akimwaga kwamba sasa na yeye akimwaga Angemuita na Msizwa wakoleze ndimu vizuri, walizidi dharau sana hawa watu. Kwamba Peti akimwaga na vijembe kwa wale Esma na Uchebe, amuite na Msizwa Wakoleze mambo.
Nani sasa? Kwa Esma. Amuite na Msizwa. Waungane. Sasa Peti na Msizwa tena si hawapatani. Hawapatani kwa sababu Msizwa anasema kwamba alikuwa bado anawasiliana na mabwana zake ambao anasema yeye Msizwa anasema kwamba ambao amewaoa. Aendelee kuendesha wale watu ambao ameshazoea kuwaoa. Mimi nilikuwa nimeoa, sio kuolewa. Kwa hiyo maana yake alikuwa bado walikuwa kama vile Esma alikuwa
Alafu Peti naye akasema kwamba ni bora kuolewa ila ukapata na mtoto kuliko kuoa alafu
Kupata, yes. Kwa kipindi, alafu kipindi kile alikuwa ana Peti naye kwa kama vile anamuelewa Esma nini, ndio maana alikuwa anamjibu Msizwa. Kwa hiyo nchi hii ni nchi ina mambo mengi sana. Leo iko hivi, kesho inabadilika. Kesho kwa tena baada ya hapo, baada ya kuwa wameachana rasmi, Peti naye akajikataa, akamwacha Esma peke yake ili aendelee kuumia zaidi. Ili amtese zaidi naye kisaikolojia ateseke, kwamba ujue maumivu ya kuachwa ni mabaya.
Mwingine sasa kwamba Uchebe na Yuda wanastahili kila mmoja. Huyu mwingine sasa kwamba Esma kwamba Esma ni pacha wa Hamisa. Anasema wote hawana dogo. Kwa sasa kwamba anatoa kinyongo jamani, naye walimnyanyasa sana huyu kumsema hana hela, anatoa kinyongo. Kwamba wamwache awape povu lao.
Wakichukia zaidi waandamane, lakini naye kidogo asifa anaongea ya kwake ya moyoni. Kidogo heshima iwepo, msimchukulie poa. Peti asifa anakuwa anawavimbia, haogopi chochote. Lakini ndo maisha yenyewe, ndo mastaa wenyewe, maisha ya mastaa sio hata ya kuamini, kwa sababu leo anafanya hiki, kesho utaona kwa wote, au kuna hizi timu, ndio maana wenye timu zao waga wanateseka sana. Leo unashabikia huku, unashangaa tu wameshapatana hawa, ulikuwa unasema Alikiba nani, au Uchebe asivi nani na Peti ni mbifu, unashangaa Peti ampiga gari kwa Uchebe, wanatengeneza wanapiga story wote. Sasa namna gani mwa tuelewe kinachoendelea hapa ni nini? Yaani nyinyi mnakuwa mashabiki, mnakuwa mnapelekeshwa, lakini wako peace, wako fresh kabisa. Huwezi jua, ndio maana nakwambia mtakuwa mwe na akiba maneno nyinyi mashabiki, sio kwa mna comment mnajimaliza, kumbe hawa watu wana enjoy tu, hamna kitu kinachoendelea wala.
Mwisho wa siku naambiwa kwamba Uchebe bwana, kwa vile alikuwa ni mwanafamilia wa pale Wasafi, so mwanafamilia kwenye familia ya Mama Dangote, so yeye alikuwa anafanya kama kumdefense Dada yake.
dada yake. Na kuna chochote kinachoendelea. Na yeye anasimama tu na dada yake.
Alafu watu wameshajimaliza kwamba bwana wana date, wana date.
Wana mahusiano, alafu mwisho wa siku wewe unakuja mnaumbuka, waongo nyie, mshatuambia wana mahusiano wapi na wapi. Kaeni wa kutulia.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa hivi uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.